Njoo, njoo tunakungoja, njoo Masiha, njoo, njoo kutukomboa. Njoo Masiha, njoo, njoo tunakungoja, njoo Masiha, njoo, njoo kutukomboa.
Njoo kwetu Masiha, njoo kwetu haraka, sisi tunakungoja.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Na karibisheni tena katika tafakari yetu, na kabla ya kuanza na tafakari ya mwaka huu mpya, ningependa kuwashukuru wale wote ambao tumekuwa pamoja katika kipindi kizima cha mwaka uliopita, mwaka B wa kanisa. Katika mwaka huu mpya ambao tunauanza, mwaka C, tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka ambayo itatusindikiza katika mwaka huu mpya, mwaka C. Basi ndugu zangu, katika huu mwaka mpya tunaoanza, tunaofungua rasmi Jumapili hii kwa kipindi cha Maajilio, inatupasa pia tukumbuke ambao tulioyaona walau mwishoni mwa mwaka uliopita kwenye sikukuu ya Yesu Kristo Mfalme, ambaye kwa jinsi tulivyosherehekea sikukuu tulitambua kwamba ufalme wa Yesu Kristo sio ufalme ambao ni wa kidunia, sio ufalme unaotokana na dunia, ni ufalme unaotoka mbinguni, na ufalme huo ni ufalme wa upendo, ni ufalme huo ni ufalme wa utumishi. Na tukiondoka na tukiambatana na hayo mafundisho, basi tuingie kwenye mwaka mpya ambao ni mwaka C. Tutafakari Injili ya Mtakatifu Luka ambayo leo tunaalikwa tutafakari sura ya 21 mstari wa 25 hadi wa 28 na wa 34 hadi wa 36. Kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota. Mataifa duniani yatakuwa na dhiki kwa sababu ya wasiwasi kutokana na mshindo wa mawimbi ya bahari. Watu watazirai kwa sababu ya woga, wakitazamia mambo yatakaopata ulimwengu, kwa maana nguvu za mbingu zitatikiswa. Halafu watamwona Mwana wa Mtu akija katika wingu, mwenye nguvu na utukufu mwingi. Wakati mambo hayo yatakapoanza kutukia, simameni na kuinua vichwa vyenu juu, kwa maana ukombozi wenu umekaribia. Muwe macho, mioyo yenu isije ikaelemewa na anasa, ulevi na shughuli za maisha haya. La sivyo siku ile itawajieni ghafla, kwa maana itawajia kama mtego wote wanaoishi duniani pote. Muwe waangalifu basi na salini daima, ili muweze kupata nguvu ya kupita salama katika mambo haya yote yatakayotokea na kusimama mbele ya Mwana wa Mtu. Wakati wa mchana siku hizo Yesu alikuwa akifundisha watu huko hekaluni, lakini usiku alikuwa akienda katika mlima wa Mizeituni na kukaa huko. Watu wote walikuwa wanakwenda hekaluni asubuhi na mapema wapate kumsikiliza. Ndugu zangu katika Kristo, kama sikosei, basi Jumapili mbili zilizopita hivi, kabla ya Jumapili ya Kristo Mfalme, tulitafakari ukurasa wa Ufunuo wa Mtakatifu Marko, na leo hii tunaalikwa kutafakari ukurasa wa Ufunuo wa Mtakatifu Luka. Anapoongelea hapa kuanzia mstari wa 25 hadi wa 28, ni mambo ya kiufunuo. Lakini kabla hatujaingia basi kinagaubwaga kuona kwa undani mistari hii, tutambue tu kitu kimoja kwamba sasa tunaingia katika kipindi cha Maajilio ambacho ni kipindi cha kusubiri, kipindi cha kusubiria, ni kipindi cha maandalizi, tukisubiri ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunatambua kwamba ujio au maajilio ni kipindi hiki ambacho katika Injili wengine utasikia anasema ni kipindi kile ambacho basi mkombozi anakaribia kuja ulimwenguni, na sisi kama wanadamu tunapaswa kujiandaa kumpokea ili atuletee wokovu, ili atuletee ukombozi, ili aje atuondoe katika utumwa wa dhambi. Kwa Kwa hiyo ni ujio, ni kipindi cha ujio wa Yesu Kristo. Tunajua alishakuja mara ya kwanza, anakuja mara ya pili katika maisha yetu ya kila siku. Kama tuko tunatambua jinsi gani anavyokuja, basi tunawezekana tunamuona naye kila mara katika maisha yetu ya kila siku, kwani anatujia kwa njia mbalimbali, kupitia neno lake, kupitia chakula alichotukabidhi, mwili na damu yake, kupitia wahitaji. Tukumbuka kama wakati wa kusoma Mathayo 25, nilikuwa mgonjwa ukaja kunitembelea, nilikuwa nimefungwa ukaja kunitembelea, nilikuwa sina nguo ukanivalisha, nilikuwa na njaa ukanilisha, nilikuwa na kiu ukaninywesha na kadhalika. Huo ujio wa pili ambao Yesu Kristo yupo katika maisha ya mwanadamu ya kila siku, yupo katika maisha ya mwanadamu ya kila siku. Lakini tuna ujio wa tatu ambao tunausubiria, ndio ule ujio ambao basi unakuja ili kuja kufunga mahesabu ya kazi zile ambazo ametujalia, tukimuonyesha kwamba tumefanikiwa kiasi fulani na basi kama tumeshindwa, tumeshindwa kiasi fulani. Ujio huu utakuja tu wa mara ya tatu, hatupaswi kuwa na haraka. Lakini tunaambiwa kwamba kutambua sasa kwamba Yesu Kristo anakuja, tunapaswa kuwa watu wa kusoma ishara za nyakati, ishara za nyakati. Tusiishi tu kama magogo, tusiishi tu kama magoigoi wasiojua mwelekeo, lakini tuishi pia kwa kutazama alama za nyakati. Hapa tunaambiwa alama zitakazotokea au ishara zitakazotokea hapa ni za vitisho vitisho. Ishara katika jua na mwezi na nyota. Mnakumbuka tupoangalia Ufunuo wa Marko tuliongelea nini maana ya jua, unapoliona linaongelewa sana katika Injili. Jua alikuwa ni aina ya Mungu ambaye alikuwa anaabudiwa katika mashariki ya mbali kipindi hicho. Mwezi vivyo hivyo, nyota tuliongelea tukasema nyota walikuwa ni wale viongozi wa dunia wa kipindi hicho ambacho walikuwa wanajiona pia kama miungu na kadhalika. Tunaambiwa sasa mataifa duniani yatakuwa na dhiki kwa sababu ya wasiwasi. Mtakuwa na dhiki kwa sababu ya wasiwasi kutokana na mshindo wa mawimbi ya bahari. Unaona katika yale mazingira ambayo tunaishi, kuna hizi shida ambazo zinatokea za kiasilia, na labda tsunami au ni mvua za El Nino ambazo zinaharibu kila kitu. Inafanya mtu aanze kuwa na hofu, afikirie kama ndio basi mwisho, ukame wa kupindukia ambao unafanya wakulima washindwe hata kulima mazao mbalimbali. Inatuletea hofu fulani na kuona kwamba labda ni mwisho unakaribia. Mambo hayata watu watazirai kwa sababu ya woga. Watu wengi watakuwa na woga wakiona mambo yanatokea, kujua labda mwisho umekaribia. Watakuwa wakizirai, tunaambiwa, wakitazamia mambo yatakayopata ulimwengu, kwa maana nguvu za mbinguni zitatikiswa, alafu watamuona mwana wa mtu. Tunaambiwa ndani ya hizi ishara ambazo zitajionyesha, ambazo pia ni za kutisha, za kuogopesha, atajitokeza pia mwana wa mtu akija katika utukufu wake. Naye atakapokuja basi watu watatambua kwamba kweli ukombozi umekaribia, ukombozi upo karibu, ukombozi hauko mbali. Tunakumbuka tulichopotafakari katika ukurasa hivyo wa Ufunuo wa Marko, tulisema kwamba yanayoongelewa katika Ufunuo sio jinsi yalivyo, ni lugha ya picha ambayo inatufanya sisi tuingie katika mlolongo mzima, katika mfumo mzima wa kipindi hiki muhimu cha katika kanisa cha Majilio, kipindi cha kujiandaa ili Yesu anapoingia katika mioyo yetu ayabadili maisha yetu, ili Yesu anapoingia katika mioyo yetu atufanye tuwe huru, ili Yesu anapoingia katika mioyo yetu atupe nguvu na neema ya kutenda kama yeye angalitenda. Ndugu zangu katika Kristo, tunaambiwa muwe macho, mioyo yenu isije ikalemewa na anasa, ulevi na shughuli za maisha haya. Kuweni macho. Kila siku ya maisha yetu tunaitwa tuwe macho. Tusiache kwamba anasa zisitutawale, tusiache anasa zichukue sehemu kubwa ya maisha yetu na kushindwa kumpa nafasi jirani ambaye anahitaji, kushindwa kumpa nafasi Yesu Kristo ambaye daima yupo karibu nasi katika maisha yetu ya kila siku. Tunaambiwa tusipoacha basi hiyo siku ya mwisho itatujia ghafla. Maana hiyo siku ya kukutana na Yesu Kristo kwa mara ya tatu itatujia ghafla. Hiyo siku ambayo tutakutana naye kwa ajili ya kumkabidhi mahesabu ya tulichokifanya itakuja ghafla. Na inapokuja ghafla sijui kama nani atakuwa amejiandaa. Pengine hatutastahili kuingia katika ufalme wa mbingu.
Kwa maana itawajia kama mtego wa wote wanaoishi duniani pote. Hiyo siku inakuja kama mtego fulani, hata kuwa umejiandaa, itakujia, itakufikia na ikukupata. Tunaambiwa tuwe waangalifu na tusali daima ili tuweze kupata nguvu ya kupita salama katika mambo haya yote yatakayotokea na kusimama mbele ya mwana mtu. Tunaambiwa tusali ili kupata nguvu ya kuweza kupita vizuri katika mawimbi haya, katika dhoruba hii na kusimama imara. Tunatolewa mfano, Yesu anajitolea mfano yeye mwenyewe ambaye mara kwa mara anajitenga ili aweze kusali, kwa sababu nguvu ya sala inakusaidia, inamsaidia mwanadamu aweze pia kuvishinda vishawishi, inamsaidia mwanadamu aweze kushinda pia mitihani ya maisha na kadhalika. Kwa hiyo umuhimu wa sala katika maisha yetu, tunapojiandaa kwa ujio wa Yesu Kristo, tujiangalie pia hali yetu ya sala ipoje, tuweze kunyoosha mapito yetu, tukiwa nasema kwamba tuweze kunyoosha staili yetu ya maisha, kuiweka vizuri staili yetu ya maisha, ili Yesu akikuta ajue ni ile ambaye alipendelea tuwe nayo, ili tuweze kustahili uzima wa milele. Ndugu zangu katika Kristo, tunapoanza kipindi hiki cha Majilio, basi kila mmoja wetu ajitahidi kwa kadiri awezavyo kumrudia Mungu wa kweli, kumrudia Mungu ambaye ametupigania kwa ujio mwanao na kufa msalabani, huyu ambaye anakuja pia kuendelea kututakasa, kutupa nguvu na kutupa uweni, na zaidi kutupa ile heshima ya kutambulika kama watoto wa Mungu baada ya kuwa tunaipoteza kwa utumwa wa dhambi. Huko Afrika Kusini, Rais Zuma kipindi fulani aliwaambia wachungaji, salini sana ili Yesu basi arudi mara ya pili, sio mara ya mwisho, mara ya pili, kwa sababu tunaona bado hajarudi. Kuna makanisa mengi kweli siku hizi, watu wengi wanaenda makanisani, watu wengi wanahubiri Injili na kadhalika, lakini wadhambi wanaongezeka kila kukicha, watenda maovu wanaongezeka kila kukicha, watu ambao wasiowatakia mema watu wengine wanaongezeka kila kukicha. Na akawa anajiuliza, sema hamuoni kwamba ndio wakati mwafaka ambapo Yesu angepaswa kurudi, kwa sababu tunamhitaji sasa kuliko nyakati nyingine zote. Ni kipindi ambacho tunamhitaji kweli. Kipindi kile alipokuja kwa mara ya kwanza hapakuwepo wadhambi wengi kiasi hiki. Sasa hivi kuna makanisa kila kona, kuna wachungaji kila kona, wadhambi wameongezeka. Je, haimpasi Yesu kuja mara ya pili kutukomboa na kutufundisha namna ya kuondokana na mtego huu ambao unatupeleka pabaya, mtego huu ambao unatuangamiza? Ni mwaliko ambao unaupata wewe, mwaliko ambao unaupata mimi, tunaposubiria ujio wa Yesu Kristo, uwe basi ndio ujio wa kutuondoa kweli kwenye utume wa dhambi, kwani jamii zetu leo zimeloea sana kwenye dhambi na zinasahau tunu muhimu ambazo Yesu Kristo atukabidhi za kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ili basi baadaye tuweze kumrudia Mungu baada ya kuwa tumetimiza wajibu wetu, baada ya kuwa tumekamilisha mradi tuliokabidhiwa. Mungu awabariki sana na watakie kipindi chema cha Majilio. Tumsifu Yesu Kristo.
Njoo Masiha, njoo, njoo tunakungoja. Njoo Masiha, njoo, njoo kutukomboa. Njoo Masiha, njoo, njoo tunakungoja.